Watashiriki au la. Wakati serikali inaendelea kuhamasisha mazingira ya usafi katika jiji la Dar es Salaam kuepusha kuenea kwa ugonjwa wa kipindupindu, hali halisi inayoonyesha elimu hiyo haizingatiwi na watu wengi. Azam News imezuru maeneo kadhaa ya Dar es Salaam na kujionea watu wakiendelea kukiuka baadhi ya maagizo yanayotolewa na maafisa wa afya ikiwemo kutokula ovyo. Mwandishi wetu Sheila Mkumba anakuja na taarifa kamili.
Hii ndiyo hali inaonekana katika baadhi ya mitaa ya Dar es Salaam. Baadhi ya mambo yaliyokatazwa na maafisa wa afya yanaonekana kutozingatiwa, na wapo wanaodhani ugonjwa huo umeenea katika maeneo machache tu ya jiji.
Kipindupindu kwa sasa hivi ni hamna. Kipindupindu ni hamna. Sababu hata ukiangalia Ilala, Temeke hamna kipindupindu. Kipindupindu kipo maeneo ya Kinondoni. Kwa hiyo ukiangalia na kupenda uchafu tu ambao manispaa kama manispaa imeshindwa kufanya shughuli zake ipasavyo, ndio maana unakuta kipindupindu kinatokea Kinondoni.
Tatizo kwa kweli kwa hapa sisi vijana tunajuana, halijawahi kutokea kwa mmoja wetu akatokea na hilo tatizo. Kama atatokewa, inabidi tupate utaratibu uliokuwepo, lakini kwa sasa hivi tunakula, tunashukuru Mwenyezi Mungu, hilo tatizo halijakuta na kuja hapa hatujawahi kusikia hata mmoja akialisha.
Ugonjwa wa kipindupindu uliibuka upya katika maeneo ya jiji ya Dar es Salaam mwezi Agosti, na mpaka sasa vituo kadhaa vimefunguliwa kukabiliana na kuenea kwake. Lakini kinachoonekana wazi ni baadhi ya wananchi kutoelewa athari zake, japo wachache wameanza kuzinduka.
Endapo tumekabiliana magonjwa mbalimbali, endapo kipindupindu kama hivyo, nikaangalia kama nina njaa ni kweli, lakini hali hapa sio nzuri.
Ingawa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo kinachoangaliwa kwanza ni kipato kabla ya vigezo vingine.
Sasa ilikuwa kweli nisiuze, lakini sasa matatizo ya uchache ya pesa inabidi nitajitahidi hivyo hivyo niuze hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna kipindupindu. Kwa uwezo mshikaki hapo jinsi nilivyoitengeneza wana nani mshikaki yangu. Nimeweka humu kwa kabati ipo safi, umeona? Hakuna kitu kingine, ipo fresh. Mishikaki yangu hapo kuna jiko hapo, umeona hapo napasha moto hapo. Mishikaki mtu akija hapa nampasha moto hapo, ipo fresh.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, mikoa mingine ambako ugonjwa huu umejitokeza ni Morogoro, Dodoma, Iringa na Kilimanjaro. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.